Ndugu karibu ambaye ninasikia anaitwa Muhoho anene ria DAG. Haya, asante, asante, asante sana. Salimia mzee wa kazi, yeye ni rika yangu. Sisi ni wale walizaliwa wakati wa uhuru. Mimi yeye ni rika yangu. Sasa ninaomba tutainua mikono na wote tutasimama tuwadedicate hawa na kuweka mbele za Mungu. Pasipo Mungu hakuna kitu mtafanya. Na ninaomba ile ni kenda anaheshimu Mungu. Nataka kuamini rafiki wetu Matiang'i na huyu rafiki wetu Natembeya ambaye amekuwa hapa akatuunganisha na wachungaji kwa ofisi yake tukawa daima huko. Tafadhali muweke mbele, muweke Mungu mbele. Naomba muweke mbele. Mtatoboa mkienda na Mungu, lakini mkimtupa Mungu hamuna bahati. Naomba tuinue wote mikono kwa viongozi. Baba wetu wa milele uliyetupatia uhai miaka ambayo tumepata, na siku ya leo asubuhi wamefika wote kwa magari, kwa ndege, kwa miguu, wote wamekuja, particularly hawa viongozi ambao umewabeba katika kona yote ya nchi yetu. Baba, kama vile mheshimiwa wetu Kenta alifungua kinywa akatualika wote, kawalika wageni wake, tunachukua nafasi kama watu wa Narok kuwakaribisha wageni wetu na kuwaombea. Bwana, tunawaombea katika jina la Yesu. Wote wanahitaji maombi, wale wa hapa na wale wamekuja na wanahitaji kuwa na nafasi kama wengine katika Kenya hii, pengine wana kitu ya kutolea wananchi na kukupendeza. Bwana, uwabariki wote, tunawafunika kwa damu yako, uwalinde na wasaidie chama chao na vile wanaendelea. Bwana uwasaidie. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, wewe ndiye unaweka viongozi na kuwatoa, hata serikali wewe ndiye unaweka. Tunataka kukumbuka nchi yetu na kuiombea amani na baraka, na tunaomba utukinge na madhara. Tunaomba Bwana, tukikemea shetani na roho mbaya ambayo anataka kuangamiza nchi hii, tunakataa katika jina la Yesu. Tunaombea nchi hii amani, tunaombea nchi hii baraka, na tunaombea watawala wa nchi hii amani wakati wanapotawala. Bwana uwasaidie nchi hii, utuokoe na madhara ya roho ya ukabila na mambo mengi ambayo yangetumbukiza nchi hii kwenye shida. Naomba Bwana uokoe nchi hii, okoa Kenya, okoa uchumi wa nchi hii, utuokoe na utusaidie. Tunakushukuru tukiwabariki watumishi hawa, baada ya kumaliza wasaidie wasafiri vizuri, na Bwana tunawabariki mbele zako. Bwana ni asante kwa kazi nzuri umeanza ndani yetu, na sasa tunafurahi. Na hayo ninaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, amen, amen. Ninaomba mketi.
Amen.
Hali kadhalika mimi nimeshukuru sana.